Machi 17 mwaka 2021, taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye historia lilipokea taarifa za kiongozi aliye madarakani ngazi ya urais kufariki. Na siku mbili baadaye, kwa maana ya kwamba tarehe 19 ya mwezi Machi, akatangazwa aliyekuwa makamu wa rais wakati huo na kuandika historia nyingine ya kuwa na rais wa kwanza ambaye ni mwanamke, na aliyefariki alikuwa ni hayati John Joseph Pombe Magufuli, na aliyeingia madarakani ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo tunapozungumza hivi, ni miaka mitatu tangu kiongozi huyu mwanamke shupavu aliyejizolea sifa kote barani Afrika na ulimwenguni kwa ujumla kwa kutokana na uongozi wake ambao uko imara kweli kweli, amegusa maeneo tofauti. Sasa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuizungumzia safari hii ya miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani, na tutagusia maeneo mbalimbali, elimu, miradi pia ya maji, lakini tutagusia kwa ukubwa zaidi mkoa wa Njombe, lakini pale itakapowezekana nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla. Amefanya nini ndani ya miaka mitatu, ikiwa imesalia ni muda mfupi tu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ama miezi kadhaa tu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Je, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejipambanua vipi kwenye maeneo tofauti tofauti, kwenye miradi ya maji, kwenye miradi ya elimu? Hayo yote tutayazungumza hapa, na ndio maana tumeketi hapa Hillside Hotel na katibu wa uenezi, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Njombe, ndugu Josaya Luoga, tuko naye hapa. Josaya, karibu sana.
Asante sana Kings FM.
Karibu sana.
Ndio.
Sisi tumefurahi kuketi na wewe ndugu yangu Kizito. Ni mmoja kati ya watu tulipowaza tu tunatamani tumzungumzie Dr.
Ndio. Ndio.
Samia Suluhu Hassan na miaka yake mitatu. Mtu pekee aliyemjia kichwani, bwana huyu anaweza akawa chanzo kizuri kwetu cha taarifa, akakuwaza wewe.
Ndio.
Kila kiongozi, labda tuanzie hapa, kila kiongozi akiwa anaingia madarakani huwa na namna yake ya kujipambanua kiasi ambacho anakupa urahisi wa kumuelezea kwa watu.
Mm.
Aliingia baba wa taifa na siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Mm.
Aliingia Rais Dr. hayati pia ambaye sasa hivi Ali Hassan Mwinyi, mzee wa ruksa.
Ndio. Mm. Mm.
Akaja pia Benjamin William Mkapa, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, John Joseph Pombe Magufuli. Wana namna yao ambayo ukitaka kuwaelezea unaweza ukapita kwenye njia hiyo. Kwa miaka hii mitatu, rais mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye sifa anajizolea ndani ya bara la Afrika na nje, ukiambiwa umuelezee kwa watu wasiomfahamu, yani mtu ambaye kamsikia kwa mara ya kwanza, unawezaje kumuelezea Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan?
Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza ni mama, pia ni mlezi, ni mtu mwenye ni rahim sana, ni mtu ambaye ni mtaratibu, mnyenyekevu, anapokea ushauri.
Ndivyo.
Ni miongoni mwa marais ambao wameilifanya taifa la Tanzania kuwa taifa ambalo halina vurugu, halina kelele. Na ndio maana wakati wake mwingi anaelezea habari ya maridhiano. Anapenda sana maridhiano, anapenda mambo yaende katika mfumo safi wenye kumridhisha kila mmoja. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan.
Tumzungumzie Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitatu na kile ambacho amekifanya, kwa sababu tarehe hii ni tarehe ambayo Tanzania inakamilika ile miaka mitatu ya yeye kuwepo madarakani.
Ndio.
Tuliona siku 100 tangu awe madarakani, mwaka mmoja, miaka miwili. Chama cha Mapinduzi kimekuwa imara kiasi gani kupitia uwepo wake yeye, unavyoona wewe?
Asante sana. Unajua tunazungumzia miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tukiwa tunaomboleza pia kifo cha aliyekuwa rais na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama Daktari John Joseph Pombe Magufuli aliyetutoka 2021. Kwanza taarifa hizi sisi kama chama tulipokea kwa masikitiko makubwa, na ilikuwa sio jambo la kawaida kama nilivyoelezea pale awali, kutokea rais kuondoka kwenye uso wa dunia wakati yuko madarakani. Lakini kwa madhubuti wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ilieleza wazi linapotokea jambo la mfumo huo kwamba rais amepata umauti au amepata changamoto ya kiafya kiasi kwamba hawezi kuendelea na majukumu yake ya kiuraisi, katiba ilieleza wazi kwamba makamu wake wa rais atashika nafasi yake ile kwa muda uliobaki, na kanuni nyingine ziliendelea pale chini kwa utaratibu mwingine kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo sisi tumepata Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na kifo cha Daktari John Pombe Magufuli, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tulipotelewa na mwenyekiti. Pia tumepokea mwenyekiti mpya ambaye ameongoza kwa miaka mitatu. Kama chama tumekuwa na wakati mzuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Magufuli alipofariki, Daktari Samia alipokea nchi, taifa lilitulia. Vyombo vya usalama nchi nzima vilikuwa viko salama. Mipaka yetu ya nchi haikuingiliwa. Watanzania waliendelea na majukumu yao ya kawaida kila kona. Hili ni jambo ambalo mwingine asingeweza kudhani kwenye mataifa mengine. Lakini kwa taifa la Tanzania limewezekana kwa sababu kwanza umadhubuti wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ni katiba ambayo imeweka wazi kila jambo, kwamba likitokea hili, hili litafuata, hili litafuata kwenda mbele. Lakini pili, umadhubuti wa Chama cha Mapinduzi na taasisi zote za ndani ya nchi, kwamba zimefahamu kwamba rais amefariki, nini kifanyike baada ya hapo. Vyombo vya ulinzi na usalama vilijiweka imara kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama ndani ya nchi unakuwa upo wa kutosha, lakini shughuli za maendeleo za wananchi zinasimamiwa vya kutosha, zinasimamiwa vizuri na zinaendelea. Lakini utaratibu wa kumpata mrithi wa rais uliandaliwa safi kabisa kwa utaratibu unaotakiwa, nchi imetulia. Na kwa bahati mbaya sana tuliingia kwenye changamoto ya kumpoteza rais wakati ambao dunia ipo kwenye changamoto ya ugonjwa wa COVID-19. Mataifa mengi duniani yalikuwa kwenye lockdown. Lakini Tanzania kwa madhubuti uliopo na utashi wa viongozi tulionao wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, waliona haina lazima kwenda lockdown. Taifa liliendelea kuwa imara. Shughuli ziliendelea, huduma zilipatikana, kila mahali palikuwa panapitika, kila mahali palikuwa pako safi. Kwa hiyo hili ni tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu kwa kuweka utulivu mkubwa namna hiyo. Mpaka sasa tunaongea habari ya miaka mingapi? Mitatu. Na kwa kipindi cha miaka mitatu tuna mambo mengi kama rais ameyafanya kwenye nchi yetu. Ameyafanya mengi. Tukianza kuelezea kimsingi muda nadhani kwa vipindi vyenu vya redioni hautoshi.
Ambapo kwenye hilo sasa, ili utoshe, yako mengi ambayo ameyafanya kwa ukubwa wake kwenye nchi.
Ndio. Ndio.
Nataka tugusie yale ambayo ameyafanya kwa mkoa wa Njombe ambao leo hii hata ikatokea hayupo, wananjombe bado wanaweza wakaendelea kuyataja ndani ya miaka hii mitatu.
Asante.
Labda tuanzie, tugawe kwenye makundi, tugusie elimu kwa mfano.
Ndio.
Leo hii akatokea Dr. Samia Suluhu Hassan hayupo, ama leo hii tunaposherehekea, kuna vitu gani ambavyo ni alama ameviacha ndani ya miaka hii mitatu, amevifanya na vimekwisha kukamilika mpaka muda huu tunapozungumza ndani ya mkoa wa Njombe?
Moja ni miundombinu kwenye elimu, miundombinu ya elimu kwa maana ya ameboresha maeneo ya kujifunzia, kwa maana ya ujenzi wa shule. Amejenga shule mpya nyingi sana kwenye mkoa wetu wa Njombe. Karibia kila wilaya shule za msingi zimejengwa kwenye hela za boost shule moja moja. Lakini pia shule za sekondari mpya za fedha kutoka serikali kuu. Kila halmashauri shule zimejengwa, lakini madarasa ya kutosha sana kwenye shule zetu. Lakini ameongeza walimu wa kutosha. Kubwa zaidi kwenye elimu, ameongeza elimu bure mpaka kidato cha sita, jambo ambalo limeongeza sasa nafasi ya wazazi kutopata shida kupeleka watoto shule kwenye mkoa wetu wa Njombe na Tanzania nzima. Limekuwa ni jambo lenye tija kubwa sana, hasa kwenye familia za watu ambao kama mimi tumetoka familia za hali ya chini. Kwa hiyo unapoambiwa unaanza darasa la chekechea awali mpaka unafika kidato cha sita bila kulipa ada, ni faraja kubwa sana kwa Watanzania. Lakini pia ukifika form 6 unavyoenda kidato cha kwanza, mwaka wa kwanza kwenye elimu ya juu na elimu ya kati, kuna mikopo ya wanafunzi. Lakini nzuri zaidi ukimaliza chuo elimu ya kati au elimu ya juu, kuna mikopo ya vijana. Kwa hiyo unakuta kwenye elimu amejitahidi kubalance sana na amefanya kazi kubwa sana. Kwenye mkoa wetu wa Njombe amejenga shule nyingi sana.
Kwa mfano jimbo letu la Njombe amejenga shule ya sekondari Lunyanyu full package yenye zaidi ya milioni 580. Amejenga shule ya Makoo yenye zaidi ya milioni 600. Amejenga shule za Ludewa kule, shule ya sekondari Ugera zaidi ya milioni 500. Shule ya sekondari Makete, Makete Girls, Makambako. Kwa hiyo unajikuta kwenye mkoa wetu wa Njombe kwenye elimu amefanya vizuri sana. Lakini pia kwenye maji, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye miaka yake mitatu, hatusemi miaka mingine hakuna kilichokuwa kinafanyika. Miaka mingine yalikuwa yanafanyika mambo mengi makubwa, lakini leo umeniuliza kwenye mambo miaka mitatu, tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ameitekeleza kwenye mkoa wetu wa Njombe. Kwanza mkoa wa Njombe umepata bahati kwenye ile mikoa, kwenye ile miji 28 ya kimkakati inayopewa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga miradi ya maji. Lakini tunayo mradi wa maji wa Kipengele. Ni mradi mkubwa ambao unadhamiria kupunguza adha ya maji kwenye eneo la Njombe mjini. Lakini pia tunao mradi wa Hagafilo wa zaidi ya bilioni 40 ambao kimsingi unatarajia kuhakikisha kwamba mji wa Njombe kwa jumla yake na miji mingine, kwa mfano Wanging'ombe, miradi mingi inatekelezeka ya maji. Mji wa Ludewa pale mjini na maeneo yake na kata zake, miradi ya maji mikubwa imekwenda. Hii yote ni jitihada kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuifanya, lakini kupitia wizara zake, lakini kupitia waheshimiwa wabunge ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi kwa kiasi kikubwa, ambao wanapeleka changamoto serikalini na serikali inatafuta fedha kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinatatuliwa. Lakini kwenye miundombinu ya barabara kwenye mkoa wetu wa Njombe tunazo barabara nyingi zinazotekelezwa na TARURA, zipo zinazotekelezwa na TANROADS. Kwenye upande wa TANROADS tuna barabara, kwa mfano barabara zaidi ya kilomita 50 inayojengwa kwa kiwango cha zege kutoka hapa Njombe mjini eneo la Itoni kwenda Lusitu. Lakini tayari kipande cha Lusitu mpaka Mawengi kimekamilika kiwango cha zege, na kitoka Itoni kwenda Lusitu ni mradi ambao unagharimu zaidi ya bilioni 113. Hii ni fedha nyingi ambayo inatolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa wilaya ya Njombe, wilaya ya Ludewa kwenye mkoa wetu wa Njombe wanapata huduma ya barabara safi ambayo inatija. Lakini pia kwenda Makete kule amejenga barabara inaendelea kujengwa mpaka sasa, kutoka Isionsi Mbeya kuja Niho Makete, kuna mradi wa barabara wa zaidi ya bilioni 82. Lakini barabara yetu ya kutoka Lupembe kwenda Stop Lupembe, kwa maana ya jimbo la Lupembe kwenda Lupembe mpaka Madeke, zaidi ya bilioni 82 pia zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kilomita 42 zinajengwa lami. Na alipokuja waziri wa ujenzi, tayari barabara ya Makambako Songea mkandarasi ameshapewa, anaendelea wapo kwenye hatua za manunuzi, wameanzia upande wa Songea, tayari wanatarajia kuikarabati. Na hapa mjini structure inaonyesha kwamba zitakuwa ni njia nne. Kwa hiyo sisi mkoa wa Njombe tunaendelea kunufaika sana kwenye miundombinu kwenye, lakini pia wenzetu wa TARURA wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha barabara za mitaani, lakini feeder roads zote kwenye mkoa wetu wa Njombe zinapitika na barabara za vijijini. Wamefungua barabara mpya nyingi sana kwenye maeneo mengi, hasa kwa mfano maeneo ya wilaya ya Ludewa kule, maeneo ya Mkwimbili, maeneo ya Lumbila ambako magari hayajawahi pita. Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kuweka fedha kuhakikisha kwamba kule wananchi wanapata huduma ya barabara safi zinazopitika muda wote. Na kwenye ziwa letu, ziwa Nyasa, tuna meli, tuna meli tatu, kuna meli mbili za abiria, moja ya mzigo. Zinafanya kazi muda wote kuhakikisha kwamba kwenye ukando kando ya ziwa Nyasa kwenye mkoa wetu wa Njombe tunapata huduma. Lakini wenzetu Mbamba Bay Songea Ruvuma wanapata huduma ya meli, wenzetu Kyela kule Itungi wanapata huduma ya meli. Kwa hiyo kwenye miundombinu ya usafirishaji, na kwa bahati nzuri sana sasa hivi fedha tayari, Mama Samia Suluhu Hassan, tuna habari njema sana kwa Watanzania, ametoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege kwenye mji wetu wa Njombe, na harakati zinaendelea, miundombinu inaendelea kuhakikisha kwamba yale matayarisho ya awali kwenye ujenzi wa uwanja wetu wa ndege kuhakikisha kwamba kwanza mkoa wetu wa Njombe ni mkoa wa kilimo mkubwa sana, unalima sana parachichi. Ndege zinatua Njombe, zinachukua bidhaa, zinapeleka kwenye maeneo mengine ya duniani huko. Kwa hiyo Mama Samia anafanya kazi kubwa sana kwenye afya. Brother, usiseme kwenye afya, vituo vya afya vimwagika karibia kila tarafa, karibia sehemu nyingine, karibia kila kata.
Tuna zahanati kwenye karibia kila kijiji kwa sasa. Tunazungumza zahanati kwenye karibia kila kijiji. Sometime kwenye vitongoji vikubwa. Kwa mfano ukienda kule Ludewa kuna kitongoji kinaitwa Dodoma. Kitongoji kile kina wachimbaji tu wachache wa madini ya aina ya dhahabu. Wapo pale wamepata zahanati yao ya zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye afya. Lakini tuna hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Inaendelea, ina vifaa bora sana. Ana madaktari bingwa wa kutosha. Tuna yani amefanya hospitali badala ya kwenda hospitali rufaa Muhimbili na maeneo mengine kwenye hospitali kubwa, tayari sasa watu wanapata matibabu. Lakini amejenga hospitali za wilaya takriban zote kwenye mkoa wetu wa Njombe zimepata majengo mazuri ya wagonjwa wanaotakiwa kupata uangalizi maalum, ICUs. Makete amejenga, Ludewa amejenga, Makambako amejenga hospitali kubwa pale Makambako eneo la Mloo, na lina huduma zote. Kwa hiyo unajikuta kwenye afya amefanya vizuri sana, lakini zaidi ametoa madaktari na manesi wa kutosha, na wanatoa huduma hizo kwa wananchi. Zile huduma ambazo zilikuwa zinakwenda kupatikana hospitali za mbali amerahisisha sana kwenye mkoa wetu wa Njombe. Lakini zaidi kwenye umeme, brother, kwenye umeme vijiji karibia vyote mkoa wetu wa Njombe tumepata umeme. Kasoro vijiji mpaka sasa viko vijiji 10 tu, ambapo sasa vijiji yenye 10 tayari wakandarasi wako site, na vitongoji, tuna vitongoji zaidi ya 500 ambavyo vinaendelea kuhudumiwa na anaendelea kutoa huduma. Na kimsingi juzi kati hapa tumempata naibu waziri mkuu na ambaye ni waziri wa nishati na waziri wa nishati ndugu yetu Daktari Doto Biteko. Kuna mradi mkubwa wa umeme ambao upo kwenye hatua za maandalizi, mradi wa Rumakali. Wamefika kwenye hatua sasa ya kuanza kulipa fidia kwa wananchi wale wapishe eneo lile kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa umeme. Lakini tunao mradi wa Ruhuji kwenye mkoa wetu wa Njombe. Lakini mradi mkubwa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari gati namba 9 limeshafunguliwa, mashine namba 9 imeshafunguliwa tayari kutoa huduma ya umeme na imeanza kutoa megawati 210 na 235 zimeanza kutoka. Kwa hiyo hali iko vizuri sana.
Sawa, Mheshimiwa Josaya Luoga ambaye ni katibu mwenezi wa siasa kutoka Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe. Tunarudi katika swali letu la kwanza ambalo ulianza kuzungumzia katika sekta ya elimu. Sekta ya elimu ndio dira ya taifa lolote. Elimu ishakuwa iko vizuri kwa wananchi, manake taifa linapata wasomi wengi na wasomi hao wanaweza kuingia katika mfumo rasmi wa ajira na hata pia kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wengine ambao wanakuja. Miaka hii mitatu tunavyoizungumzia sekta ya elimu, imejaribu kuzungumzia maeneo mbalimbali, lakini kuna changamoto ambazo pia wananchi wanatamani kuona pengine zinafanywa kazi. Miaka hii mitatu pamoja na mafanikio unayoyasema, bado kuna vitu vinazungumzwa kwamba mbona kuna vitu ambavyo vilikuwa havifanyiki wakati wa utawala ambao umepita, lakini baada ya kuwa ameingia Mheshimiwa Rais, kuna michango imeanza kutokea katika maeneo ya shule, ambayo michango hii wakati mwingine kwa maelekezo kutoka kwa viongozi kwamba ni makubaliano ya wazazi na shule, lakini wakati mwingine unakuta wazazi wanashurutishwa kwamba hii michango lazima mtoe mfanye hiki. Hasa ni kitu ambacho wananchi wanajaribu kuhoji. Maana ya elimu bure si elimu bure, maana ya elimu bila malipo ni iko wapi?
Kimsingi sio kweli kwamba michango imekuwa mingi. Labda nieleze tu. Sasa hivi awali ilikuwa ikifika mwezi wa 12 mzazi ilikuwa ni lazima atoe michango, aidha atoe mchango wa fedha au aende mwenyewe kufyatua tofali za ujenzi wa darasa ili mwezi wa kwanza mtoto aingie darasani. Lakini sasa hizi kicho kitu hakipo. Madarasa yanajengwa. Tena madarasa yanayojengwa na kiwango kikubwa. Shule zinajengwa. Wewe Kizito rafiki yangu unatembea. Madarasa yaliyojengwa na Mama Samia Suluhu Hassan ya COVID-19 kutokana na zile fedha za COVID, ukienda kuyaona ni sawasawa na madarasa ya chuo cha UDOM. Kwenye maeneo ya joto wamewekewa mpaka feni. Yana marumaru. Madirisha yana aluminium safi kabisa. Vyoo safi. Kuna watoto wanabana mpaka haja zao, wanabana kutoka nyumbani waende wakajisaidia shuleni. Vyoo safi. Awali tulikuwa na wazazi walikuwa wanachangia gharama za ujenzi. Sasa hivi hakuna gharama hizo. Changamoto tunayoiona labda ni michango ya chakula.
Tumekubaliana serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya wanafunzi kusoma. Lakini mtoto huyu akitoka nyumbani akifika shuleni asubuhi apate uji, mchana apate ugali, jioni atakula wapi? Nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini akipata hii milo miwili shuleni itamtengenezea mazingira mazuri ya kujifunza. Atakuwa yuko vizuri darasani kwa sababu hana stress ya kuulizwa habari ya nini? Ya chakula. Atakuja atakula shuleni. Lakini jambo lingine, kwa mfano mkoa wetu wa Njombe, mkoa wetu wa mkoa watoto taratibu mzuri sana kwamba mtoto hata kama hana uniform aende shuleni na hatakiwi kuulizwa kwa nini huna uniform darasani. Na wapo watoto wamekwenda darasani na wamesoma. Hii michango ni ipi? Kila mwezi serikali yetu inatoa fedha allowances kwa ajili ya kila mwanafunzi ya madaftari, I mean ya vitabu, lakini kwa ajili ya allowances zingine kuna ulinzi, umeme na nini kwenye mashule. Natoa serikali na inalipa mishahara walimu.
Okay. Umezungumzia ulinzi hapo. Ni shule gani ambayo wanafunzi wanasoma hawatoi hela ya ulinzi?
Ni karibia shule zote. Ni shule zote. Wanatoa hela ya ulinzi ipi? Hela ya ulinzi inatoka kwenye serikali.
Kuna shule natamani kutajia, nitakutajia off mic, lakini unachokisema
Lakini kama wapo, sasa tunasema kama wapo wanaokiuka utaratibu wa maelekezo ya serikali, hao sasa wameamua kukiuka utaratibu. Sio utaratibu wa serikali yetu. Ni
Wa kutoza fedha ya ulinzi.
kama ambavyo mtu unaambiwa njia ni hii, wewe unaamua kukatisha huku. Huo sio utaratibu. Utaratibu tumesema njia ni hii. Kama kuna changamoto za kimsingi ziwekwe mezani, kwamba bwana, tunafikiri tuna changamoto 1, 2, 3 za kimsingi ambazo kwa hizo tuzifanyie kazi. Lakini dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha ina deliver elimu bure isiyo na malipo kwa wanafunzi wote, na wanapata kwa kadri ambavyo inastahili. Kama kuna changamoto zipo, basi hizo lazima ziwekwe mezani, tuzijadili kama hoja, tuzitafutie ufumbuzi na wananchi wapate huduma yao inavyostahili.
Wakati tunazungumzia swala la miradi, wako baadhi ya wadau, wakati tunazungumzia sasa kwenye kupima kile ambacho ama kutazama kile ambacho kimefanyika ndani ya miaka mitatu, ikaanza kutajwa miradi, tuachane na ama tuiweke kando hii ya Njombe. Swali kubwa ni anastahili kupongezwa? Maelezo yalikuwa ni haya: Dr. Samia Suluhu Hassan, vitu vingi sana vimekamilika kwenye wakati wake ambavyo vilianza kwenye awamu kadhaa zilizopita, mfano bwawa la Nyerere, mfano Ikulu ya Chamwino imefunguliwa wakati wake, na miradi tofauti tofauti, miradi mbalimbali ya shule, miradi ya barabara. Wako watu wanauliza, je, anastahili kupongezwa kwa miradi ambayo ilianza tangu mara ya kwanza, aidha ni mkakati uliowekwa tangu mara ya kwanza, ama mpango ulikuwa tayari umeshaanza utekelezaji kwa sehemu, lakini kukamilika umekuja kukamilika kwenye awamu yake. Je, anastahili kupongezwa?
Labda nikukumbushe tu. Kwanza, wazo la kujenga Ikulu Dodoma ilikuwa ni wazo la serikali ya awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwanzoni kabisa ndivyo
Kuna mambo aliyafanya kama rais, kwanza kutengeneza mahali ambapo ingejengwa Ikulu ya taifa na ambapo kimsingi huenda ni katikati ya taifa letu.
kwa wakati huo.
Lakini ikaja kipindi cha Ali Hassan Mwinyi halikufanyika.
Mzee wa ruksa.
Lakini akaja Benjamin William Mkapa, bado halikufanyika. Kuna jitihada zilifanyika lakini hazikufanyika kwa kiwango kikubwa. Akaja Daktari Jakaya Mrisho Kikwete akatekeleza kwa kiwango chake, na maana na bunge liliongea ongea sana, lakini alikutekelezeka, alikuisha.
Jakaya Mrisho Kikwete.
Akaja Daktari John Pombe Magufuli, yeye aliamua kulichukua, kutengenezea sheria na kulitekeleza. Sasa ulitamani labda hao watu tuwaulize, walitamani Mama Samia Suluhu Hassan ahamishe sasa Ikulu ikajengwe Singida, kwamba aonekane amejenga yeye mpya.
Kwa sababu swali linakuja ni kwamba kama ulikuwa ni mpango wa tangu zamani, tunapopima mafanikio, je, tuyaweke pia hayo, anastahili kupongezwa?
Kwanza inatakiwa apongezwe sana kwa kuamua kuyachukua mawazo ya watangulizi wake yote na kuyafanyia kazi.
Sio kila jambo linaweza likafanywa kazi kwa wakati wako. Unaweza wewe kama mtangulizi ukalifikiri ni jambo zuri kwa mtazamo wako, lakini anayekuja asione umuhimu wa kwenda nalo hilo, na wakati mwingine hata bajeti zake huenda zisiweze kuaccommodate hayo mambo. Sio, unanielewa?
Ndivyo.
Ni kama ilivyo kwenye swala la katiba. Katiba mpya alianzisha Jakaya Mrisho Kikwete.
Bunge la Katiba.
Alikuja Daktari John Pombe Magufuli, halikusemea kabisa. Alisema niacheni nifanye majukumu ya wananchi. Haikumaanisha lidharau, hapana. Alitambua kwamba mchakato upo. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea nalo, kwanza kwa kubadilisha baadhi ya vifungu vya sheria, na ndio maana sheria ya uchaguzi kidogo imebadilika. Kwa hiyo tunampongeza kwa sababu ana utayari wa kuona yale yaliyoanzishwa na wenzie yana umuhimu, yana tija, yana nafasi ya kutekelezwa na kukamilika kwa maslahi ya Watanzania. Urais ni taasisi. Mama Samia Suluhu Hassan anawashauri. Mama Samia Suluhu Hassan ana watu wanaofanya nao kazi, wanampa ABCs, hiki kifanyike kwa utaratibu huu, twende kwenda sawa. Kwa hiyo ni lazima kwanza apongezwe kwa utayari wa kuamua kuyatekeleza yale ambayo wenzao walianzisha. Lakini pia tuwapongeze waliofikiria hayo yawepo. Lakini kwa nini yalikuwepo? Kwa sababu kwa ajili ya kuwatekelezea Watanzania. Nia hapa ni Watanzania wapate matokeo chanya serikali yao. Haijalishi yalianza wapi, lakini tunatakiwa tuwapongeze wote yalikoanzia na mpaka yalipo.
Kwa hivyo anastahili kupongezwa.
Anastahili kupongezwa kwa 100%.
Liko jambo jingine. Viongozi wengi wa upinzani, kwa mfano ukimchukulia mfano Godbless Lema, ni kabla ya 2021 hakuwepo Tanzania, lakini mara baada ya 2021 akarudi Tanzania. Kile ambacho kinatajwa kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya hata wale walioikimbia nchi wakarudi, waliokuwa na kesi za ugaidi wakasamehewa, kesi zao zikaisha, lakini mikutano ya vyama ikarejeshwa. Sasa ukija kutazama kwamba kinachozungumzwa pia ni kwamba kufanya mikutano ni haki ya vyama, haki ambayo walinyimwa kwa wakati fulani. Je, yeye kuja na kuwapatia hiyo haki, wako watu wanasema hatuhitaji kumshukuru kwa sababu kairejesha tu haki. Je, kwenye hili pia anastahili kupongezwa
Angeweza tu kutoirejesha.
na kuiacha moja kwa moja?
Angeweza tu kutoirejesha na kuiacha moja kwa moja na asifanye chochote.
Lakini sio ingekuwa inabomoa chama.
Mama, nimesema Mama Samia Suluhu Hassan kwanza ni mnyenyekevu, anapenda sana makubaliano na maridhiano. Na ndio maana ana zile four zake R. Four mojawapo resilience, maridhiano. Watu mfike mahala kama kuna jambo la kujadiliana, mjadili kwa pamoja. Na ndio maana waandishi wa habari niwaambie tu, hata walipokuwa wanaomba kwa spidi sana hiyo mikutano, hayo maandamano ni kama hajawahi fanyika, lakini si wamefanya. Wamefanya Dar es Salaam, wamefanya Mwanza, wamefanya Arusha, wamefanya Mbeya. Kuna changamoto yote umeisikia? Wana hoja yoyote kubwa ambayo wanaweza kuizungumza kama Mama Samia Suluhu Hassan ameshindwa kufanya jambo? Hapana. Kimsingi tuseme tu, hata wanaosema waliondoka nchini kwa sababu ya kukosa haki, waamini kukosa ile uhuru wa kuishi Tanzania, hawatukosea. Walienda kwa matakwa yao. Kwa matakwa yao. Hakuna aliyewaambia siku moja hayaondokeni Tanzania, hayupo. Kwa matakwa yao waliamua kuondoka ndani ya nchi, na ndio maana walipata passport wakaondoka. Huko waliendaje bila passport? Kwa kimsingi Mama Samia Suluhu Hassan anajaribu sana kulifanya taifa la Tanzania litulie, kila mtu aseme. Sasa tunachowaomba wenzetu upinzani, walete hoja zenye tija. Hiyo katiba wanaotaka katiba mpya, hiyo ndio katiba ambayo baada ya rais kufa, rais mwingine anapatikana kwa utulivu kabisa. Ina mambo mengi. Wanasema mahali pengine kwamba ana madaraka mengi, ana mambo mengi, anateua mno, anateua nafasi. Sasa hateui yeye. Yeye kama mkuu wa taasisi ya urais, yeye ni rais, ni taasisi. Inatakiwa wapatikane watu wenye uwezo wa kumsaidia kama taasisi, wa kuisaidia kama taasisi. Ndio maana urais ni taasisi, ina watu humo ndani wengi Kwa sasa huwezi kutoka from nowhere, mtu aje kutoka from nowhere aje kuwa kiongozi kwenye taasisi hiyo. Lazima mpate watu ambao wanakusaidia vizuri. Na ndio maana nchi hii imetulia sana na utulivu ni mkubwa sana. Na upashanaji wa taarifa umekuwa ni wa kutosha, mzuri. Usalama wetu uko salama sana. Yaani hakuna Mtanzania ataingia bwana Kizito sasa ukionekana hapa nitaanza, yani kama sijawahi kukuona nitaanza kusema huyu jamaa ni wa wapi? Ndio utaratibu wa Tanzania. Lakini tuko salama. Kwa hiyo kupewa haki ya kufanya maandamano, wayatumie maandamano kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi na wenye serikali tuyatekeleze.
Asante Josaya.
Ndio.
Vitu vingi vinazungumzwa kuhusiana na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anapata pongezi kwa maana maua yake kwa namna ambavyo anaweza kuidrive nchi, kwa kuruhusu maridhiano pia na vyama vifanye mikutano yake. Lakini kuna vitu kadhaa ambavyo vinazungumzwa pia ambavyo watu wanajaribu kuvilinganisha au kuhusianisha na uongozi wa awamu ya tano kwamba huyu alikuwa ni makamu wa rais wa awamu ya tano. Wakati huo rais wake alikuwa ni Dr. John Pombe Magufuli hayati. Baadhi ya vitu alivyoweza kuvidhibiti ili kuweza kuhakikisha kwamba fedha haziwezi kutumika ovyo ziingie katika miradi, mfano kudhibiti safari za nje ambazo hazina maana.
Ndio.
Lakini tangu mheshimiwa rais huyu ameingia, taarifa ambazo zinakuwa zinazungumzwa ni kwamba safari za nje zimekuwa ni nyingi. Watu wanajaribu kuhusianisha. Magufuli hakusafiri, maendeleo tuliyaona kwa kiwango kikubwa. Rais anasafiri sana. Je, vitu hivi vinaendana? Lakini kingine ni kwamba kuruhusu upinzani kuandamana na kauli zinazotolewa na baadhi ya wasaidizi wake kwamba mheshimiwa amekubali kwamba uchaguzi wa 2025 uwe wa huru na haki na kwamba huru na haki iamue matokeo ya uchaguzi. Ni kwamba je, CCM hamuhofii kwamba mnaruhusu kwamba kuja kupigwa?
Ngoja nianze na lile la mwisho. Nafikiri la mwisho ndio la muhimu zaidi. Chama cha Mapinduzi kwanza ni taasisi kubwa sana. Ni dude fulani hivi ambalo kulikamata kwake unahitaji tumia akili kubwa sana. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tungeweza kuamua tu nchi hii kusiwe na vyama vingi. Wakati 1992 aliyekuwa mwenyekiti wakati ule Mwalimu Nyerere alitumia busara tu kwamba tuheshimu maoni ile tume ya Mwalimu Nyerere, commission ile, tuheshimu maoni ya wachache 20%.
Nyalali Kamisha.
Hawa 80% waliosema tusiwe na vyama vingi, akaamua kuheshimu. Sisi Chama cha Mapinduzi hatuna hofu hata kidogo kwenye kona yoyote ya uchaguzi, kwa sababu kwanza tumejijenga vizuri. Tumejijenga vizuri kama taasisi, kama chama cha siasa. Hapa napokuambia tuna ofisi kwenye kila tawi. Tuna ofisi ya chama kwenye kila tawi. Tuna ofisi ya chama ambako huko kwenye tawi wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wataenda kupeleka kero na changamoto zao za chama, na wataenda kupata taarifa mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Kwenye kata zote tuna ofisi na viongozi. Kwenye wilaya zote tuna ofisi na viongozi na vyombo vya usafiri na vyombo vya kufanyia kazi. Kwenye mikoa yote tuna ofisi na vyombo vya kufanyia kazi na watumishi na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sasa, kwa utaratibu huo tu, chaneli ya chama tu hiyo inatosha kwamba Chama cha Mapinduzi kimejiandaa. Lakini kuna mashina kwenye matawi, tuna mashina, tuna mabalozi ambao wanafanya kazi ya kulinda kura za Chama cha Mapinduzi na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hatuhofii hata kidogo. Kwa hiyo kwenye uchaguzi 2024 25 tunakwenda kushinda. Waje na msululu wao, vyama hata vitengenezwe vyama 300. Chama cha Mapinduzi kuondoka madarakani itachukua muda mrefu sana. Na Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kuwaaminisha kwamba jamani, sisi tunahitaji uchaguzi ufanyike wa huru na haki, ila kila mmoja akipigwa apigwe kivyake. Sasa wenzetu bwana, sisi utaratibu wetu, kila kiongozi kwenye kila ngazi, kila baada ya miaka 5 tunafanya uchaguzi. Na ndio maana mwenyekiti wetu anaongoza miaka 10 tu ya urais. Kama ni rais ndio atakuwa miaka yake. Kama huyu akienda mpaka 2030 ataongoza miaka hii ambayo amepokea kwa Daktari John Pombe Magufuli na ile ya kwake, na kwa kuwa ndio atakuwa rais, na ile ya kwake 5 mwenye atakuwa mwenyekiti wetu wa chama wa taifa. Hiyo tu. Sasa wewe nikuulize swali ndugu zangu Kizito, mwenyekiti wa wenye viti wa baadhi ya vyama vyenyewe hivyo wanaongoza miaka mingapi? Kuna wengine mpaka wanafanya kunyofolewa kwenye nafasi. Kuna chama kimoja tu juzi hapa ndio imeonyesha uzalendo kidogo.
Kwamba kimeanza kuonesha demokrasia ndani ya chama chao kidogo, kwamba inabidi kung'atuka, ukae pembeni na wengine waje waonyeshe mawazo mapya. Kwa hiyo sisi tutashinda chaguzi zote kwenye ngazi zote. Hilo la kwanza. Lakini la pili lilikuwa nasemaje?
Kuhusu wingi wa safari za kutoka nje ya nchi.
Aha, kimsingi kila regime, kila utawala una utaratibu wake. Ni kweli kwamba huenda safari za wakati awamu ya tano zilipungua, lakini haimaanishi rais alikuwa hana mawasiliano na watu wa mataifa mengine au jumbe zilikuwa ziendi. Sasa mheshimiwa rais huyu naye kwa wakati wake, kwa namna, kwa utaratibu mzuri kabisa, tena wa kikatiba, ana haki wa kufanya safari kwa mujibu wa utaratibu wa ofisi yake, wa taasisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo yeye kwenda nje kufanya mikutano mingi anayofanya nje imekuwa ina tija sana kama taifa. Safari zake zote anazozifanya nje kwa ajili ya Watanzania. Anafanya ziara nyingi za mataifa mengine, na kama ambavyo marais wengine wanakuja kwenye nchi yetu, tunapeana changamoto tofauti, lakini tunajifunza zaidi kupata exposure. Ndio maana zilivyotoka fedha za COVID kutoka kwenye jumuiya za kimataifa zilielekezwa zifanye kazi fulani kwenye nchi yetu, lakini yeye akasema ziende kwenye ujenzi wa madarasa, na zikajenga madarasa. Ni matokeo. Kwa hiyo kimsingi sioni kama kuna changamoto wala kuna hasara ya rais na taasisi yake kufanya ziara kwenda nje.
Kwamba na tusikilize sasa hivi kupitia 89.5 na ambayo unatutazama kupitia mitandao ya kijamii. Tuko hapa na katibu wa siasa, uenezi na mafunzo kutoka Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, Josaya Luoga, na kubwa ambayo tunalizungumza, tunafanya tathmini ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani ama kuiongoza Tanzania akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wengi wakimfahamu kama mama ama wengi wakimuaddress kama mama, kitu ambacho ukitazama baadhi ya viongozi huwa hawapendi kwamba kumuita mama na nini, wanasema kuna huruma inaingia, unatoa weledi pembeni unaweka uongozi. Hiyo ni sawa pia kusema tusimuite mama sana.
Sasa uwezo kumtenganisha yani leo mimi nisiitwe baba kwa sababu mimi ni baba, ndio ni kiongozi lakini ni baba. Unajua rais wetu ana character fulani ambazo naeleza toka awali, nimeeleza. Ni mnyenyekevu sana, na hata anapotoa adhabu kwa baadhi ya watendaji wake wanapokosea, anatoa tahadhari. Na ndio maana kuna wakati aliwahi tamka kauli moja, anasema ukinizingua nitakuzinguana.
Tutazinguana.
Yaani unamuona kabisa ni mtu ambaye yupo tayari kulea. Yaani wewe fanya shughuli zako, tekeleza majukumu yako, fanya wajibu wako. Hiyo ni patronage, yani mtu anafanya yani analea, anafanya matron fulani wa kulea, yani analea. Kwa hiyo hiyo ndio maana wanamuita mama. Lakini yeye kimsingi ni mama ndio, ana watoto. Kwa hiyo sasa kwa heshima yake ni lazima aitwe Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Samia.
Kwa heshima yake, unapomuaddress kama kiongozi, lazima address kwa title yake, kwa jina lake na title yake. Yes.
Labda turudi kwenye jambo moja. Wakati tunafanya tathmini, tunafahamu sehemu tofauti tofauti viongozi wamekuwa wakiyatumia majukwaa mbalimbali kuzungumzia kile ambacho kimefanyika ndani ya miaka mitatu tangu 2021 tarehe 19 ya mwezi Machi mpaka leo hii mwaka wa 2024. Sasa katika kufanya tathmini, wako viongozi, wako na wale ambao tunasema ni wafia chama ama ni kwamba wako pale kwa ajili ya kumzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna yoyote ile, si ndivyo? Kwenye namna ya kufanya tathmini imekuwa ikisikika sana kauli kwamba kabla ya 2021 mambo yalikuwa mabaya sana, ama wanabeza kile kilichofanyika kabla ya 2021, licha ya kwamba yeye mwenyewe anasema mimi ninachokifanya naendeleza misingi ya mtangulizi wangu, kwa sababu uongozi ni kupokezana kijiti.
Hii inakaa sawa kufanya tathmini ya yule ambaye yuko madarakani kwa kubeza yaliyopita?
Kimsingi mimi naweza nikasema haiko sawa, kwa sababu kila nimesema pale awali, kila awamu ya uongozi ina mambo ambayo imeyafanya, na huwezi kumpuuza mtu ambaye alipima uwanja kujenga hili jengo, lakini pia huwezi kumpuuza mtu ambaye ali design ujenzi wa hili jengo. Pia huwezi kumpuuza mtu ambaye alijenga jengo, lakini huwezi kumpuuza, yani kwa sababu wewe tayari umewekeza, kwa maana ya unatoa unafanyia huduma hapa kwenye jengo hili, unasema wale wote wengine wote hawajafanya kazi. Hapana, kila rejimu imefanya wajibu wake, kila mmoja amefanya mambo yake kwa ubora wake. Hakuna rais kwenye nchi yetu ambaye hajafanya kazi vizuri, na ndio maana tuko hapa tulipo. Taifa hili tumelipokea 1961 mpaka leo. Maendeleo yaliyopatikana kwenye taifa hili ni muunganiko wa regimes zote, kwa maana ya tawala zote zilizopo. Na Chama cha Mapinduzi tunajivunia kwa sababu muonekano wa taifa la Tanzania 1961 sio muonekano unaoonekana 2024. Kwa hiyo tunaamini hawa wote waliopita kwenye taasisi zote za kiuongozi, kwa maana tunazungumzia urais, wote waliopita kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka wa sasa, kuna mambo yamefanyika, na ndio maana tupo hali hii tulionayo. Tunaweza kujadili hoja ya kuongeza megawatt 2115 za umeme, ila kwenye megawatt ambayo tayari tunazo, si ndio? Na tufahamu kwamba ongezeko la watu kwenye nchi yetu bado ni kubwa, na kuna mambo mengi yanaendelea kuhitajika. Kwa hiyo sasa huwezi kupuuza, ni lazima uyatambue yale ambayo viongozi waanzilishi wamepita. Lakini pia tunasema kwa kuwa sasa tunaye rais wetu, tunampongeza kwa kuwa anaendeleza pale na zaidi, na tunamtegemea zaidi kwamba miaka mitano mingine akipata 2025 2030 atafanya mambo makubwa zaidi kama rais wa nchi.
Wewe uko sehemu ambayo naizungumzia hapa sasa hivi kwa maana ya siasa, uenezi na mafunzo.
Ndio.
Wakati wa kampeni nadhani hii sijui labda utaniweka sawa kama ndio utaalamu wa siasa uko hivyo ama hii technique inaitwa vipi. Unaweza kufika kwenye jimbo ambalo kiongozi aliyetoka ametoka Chama cha Mapinduzi. Kiongozi anayefuata anakuja na maneno kwamba tunatakiwa tulibadilishe ili eneo, tulibadilishe ili jimbo, tubadilishe nini. Pengine unaweza kutana hata na mwingine anafanya kampeni ya urais kwamba mimi sio kama hao wengine ambao walifanya 1 2 3, mimi ni wa tofauti, lakini anayemzungumzia ni kutoka Chama cha Mapinduzi. Hii ni mbinu ama ni errors tu kwamba ni mtu kashindwa kuweka utashi ama kusimamia weledi kwenye siasa?
Kimsingi ukizungumzia kwenye majimbo, kwanza ondoa, tofautisha kati ya urais na wabunge. Urais ni taasisi, lakini wabunge ni wabunge, wawakilishi wa majimbo. Tunao baadhi ya maeneo wabunge wanafanya vizuri sana kama ndani ya chama, na sisi wenyewe tunawapenda. Yaani unakuta mtu anahangaika na maendeleo ya wananchi mpaka unamfurahia. Lakini kwa bahati mbaya pia tunao wabunge ambao hawana hiyo kitu. Kwa kuna maeneo mengine kama ndani ya chama, ndio maana kuna wakati mwingine mbunge anakaa miaka 5 anaondolewa. Kwa sababu gani? Hajatekeleza yale ambayo anastahili kutekeleza. Shida za wananchi bado zimeendelea kuwa zipo. Yeye ndo msemaji wa wananchi kwenye jimbo. Tunaamini Deo Mwanyika anafahamu changamoto za wananchi wa jimbo la Njombe mjini kuliko mtu mwingine yeyote. Sasa ikipatikana mahali ambapo mbunge hafahamu changamoto za wananchi kuliko wengine, huyo sasa hatufai. Hatufai. Na sisi Chama cha Mapinduzi tutasema utapimwa kutokana na matendo yako. Mbunge utapimwa kwa kazi uliyoifanya kwenye miaka yako mingapi? 5. Na ndio maana tuna wabunge wana miaka zaidi ya 20. Tuna mzee wetu Japipo pale Makambako ana miaka zaidi ya 15. Tuna wabunge kwa mfano Lukuvi, mbunge wa kule Iringa kule ana miaka zaidi ya 15, 30, 20. Tuna wabunge masini pale bungeni. Kwa nini wanafanya kazi vizuri? Kazi ya mbunge ni kuchukua changamoto za wananchi kwa pamoja na kuzipeleka serikalini.
Na kutafutia ufumbuzi na kuwatekelezea wananchi. Na rais ili azipate, mbunge lazima umezipeleka.
Ni sawa.
Na ndio maana kuna vikao vya bunge, National Assembly, mkutano wa taifa. Mkutano wa taifa wa kujadili changamoto za Watanzania. Kuna wakati mnajadili changamoto, mnazitengenezea sheria, mnazitengenezea budget ili zikatekelezwe, ili zikatatuliwe. Kazi ya National Assembly kujadili changamoto, kusimamia serikali, kujadili pia kutengeneza sheria mbalimbali za kusimamia serikali, lakini kutengeneza budget, kusimamia, kupitisha budget ya kutekeleza hayo majukumu. Kwa sasa kama mbunge ameshindwa kutekeleza, au diwani au mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji ameshindwa, wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tutamblast tu kwa sababu hana uwezo, anafanya wananchi asije kutuamini, si ndio?
Kwa kuna muda yuko mtu ambaye mnamkataa kama chama kwa sababu alishindwa.
Inatokea ndio. Inatokea ndio. Kuna baadhi ya wanakuwa hawana uwezo sasa, maana yake wanatuaibia sasa. Sisi Chama cha Mapinduzi tumewaahidi wananchi kuwaletea miundombinu ya maji, barabara, umeme. Unamwona mtu ana badala ya kuishi jimboni na kujua kero za wananchi, anaishi Dubai.
Hivi zinapotokea changamoto kama hizo, kosa linakuwa lilifanyika wapi ama era inakuwa ilikuwa sehemu gani hapo?
Wakati mwingine ni utashi binafsi wa mtu ambaye ameomba nafasi.
Sio wajumbe tena.
Ni utashi wa mtu binafsi. Kwa sababu wajumbe kazi inayofanyika ni kumpa ridhaa ya mtu kwenda kufanya kazi. Wananchi, wanachama wanampa ridhaa ya kwenda kufanya kazi. Kazi ilionayo ni kufanya kazi. Full stop. Kama anakuwa mara na kwama, wajumbe si wanaona? Wananchi si wanaona? Yaani mambo mengine yanakuja wazi, si ndio? Tulikwambia barabara fulani haitekelezeki. Maji mahali fulani hayapo. Tulikwambia bwana shule fulani hivi. Tulikwambia nani atapelekea taarifa? Kupeleka taarifa ni bunge. Hajapeleka. Na haji kwa wananchi, hafanyi mikutano ya hadhara, hasikilizi kero, hatatui changamoto, hafanyi chochote. Wewe utamfanya nini? Utamwambia sasa wewe bwana wewe hutufai. Wanachama wanaona kwamba mwenzetu bwana huyu hatufai. Ndio.
Tuko tunaitazama miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumetazama kwa Tanzania yale ambayo yalikuwa ni maswali. Tumetazama kwa Njombe pia yale ambayo ameyafanya katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, lakini miundombinu kwenye hizo sehemu za afya, maji, kwa sababu kote huku ili kufanya kazi kwa ufanisi kuna hitaji miundombinu. Iko miundombinu ya afya, miundombinu ya maji, umeme, uchukuzi, hali kadhalika. Kwa sababu tumeshatazama hayo, na tamani nimalize na swali moja kisha tuende kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu ndio tumeitazama hapa, lakini iko nchi ya ahadi ambayo tunaitazama. Labda tumalize na hili kabla hatujahamia huko. Imeruhusiwa mikutano ya vyama vya upinzani ama vyama vyote kufanya mikutano, kufanya maandamano, na chochote kile ambacho ama shughuli yoyote ile ya kichama wanayotamani kuifanya. Ni fursa kiasi gani
Ni fursa kubwa ambayo kimsingi hata sisi Chama cha Mapinduzi
kwa mwananchi wa kawaida, lakini kwako wewe kama Chama cha Mapinduzi, lakini kwa vyama vingine pia?
hata sisi Chama cha Mapinduzi, unajua sisi ni chama cha siasa. Na ni chama cha siasa kama vilivyo vyama vingine vya siasa. Tofauti yetu sisi na vyama vya siasa vingine, sisi ni chama cha siasa, chama dola, ambao kwa sasa ndio tunaoliongoza taifa. Kwa hiyo niseme tu ni fursa kwa wananchi kwa kiasi gani? Ni fursa kwa wananchi kwa sababu kwenye mikutano ya hadhara wana uhuru wa kuongea jambo lolote. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafanya ziara za mara kwa mara kuzungumza na wanachama na wananchi na kuchukua kero na kuzitatua, kutafutia ufumbuzi. Lakini pia ikitokea kama wananchi hawakutusikia labda au hawakutufikia, tunazo ofisi zetu. Badala ya kwenda kwenye mkutano wa hadhara, njoo ofisini kama nilivyoeleza pale awali. Tuna ofisi kuanzia kwenye mashina mpaka taifa. Tunapokea kero zote. Wananchi tunawapa uhuru pia kuuliza maswali kwenye mikutano yetu ya hadhara. Na kwa taarifa tu, mkoa wetu wa Njombe chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, tumefanya ziara kwenye kata 106 kati ya 107 tulizonazo kwenye mkoa wetu. Kwanza tumekagua miradi yote inayotekelezwa kwenye kata hizo.
Pili, tumeongea na viongozi wetu wa chama. Tatu, tumefanya mikutano ya hadhara ya wazi kwenye kata hizo zote. Lakini nne, tumepokea kero na changamoto mbalimbali na nyingine nyingi tumeshazifanyia kazi. Kwa hiyo mikutano ya hadhara kwa wananchi, moja, inawapatia nafasi wao kusema yale ambao hawakupata mahali pa kusema. Lakini kama Chama cha Mapinduzi tunawakaribisha maofisini kwetu. Tuna ofisi kwenye matawi, kwenye kata, kwenye wilaya, mikoa mpaka taifa. Lakini pia namba zetu za simu ziko wazi muda wote. Mimi kwa mfano, mimi napigiwa simu na watu wengi maeneo mbalimbali kwenye changamoto zao, mimi nazisikiliza na nazipeleka kwenye ambapo inabidi zitafutiwe ufumbuzi. Na ndio utaratibu wa viongozi wetu wote wa ngazi zote. Ndio.
Kizito alikuwa anataka kumaliza jambo, kijana wa maswali ya reja reja.
Nilitamani kabla hatujaweza kwenda kuitazama nchi ya ahadi ambayo anaweza kuizungumzia kuelekea kumaliza pengine miaka ya Samia katika awamu yake ya kwanza ya utawala. Katika hii miaka mitatu tunaifahamu Njombe ni mkoa tunaweza kusema ni kama kainchi fulani kanachojitegemea kwa sababu ya aina ya uzalishaji wa vitu vyake vya pekee, na changamoto zimekuwa zikitokea za hapa na pale, masuala ya pembejeo hususan za mbolea na nini, kupanda kwa bei kwa baadhi ya vitu katika hii miaka mitatu ni vitu ambavyo vinazungumzwa pia kutoka kwa wananchi. Wananchi kuna maisha fulani ambayo wanatamani. Tukitazama kwa jicho la pekee yake Njombe, hiki ambacho tunakiona kinafanyika Njombe na kile ambacho inazalisha inastahili au kuna kitu ilistahili zaidi?
Tunasema maendeleo ni hatua. Mkoa wetu wa Njombe tumeupata 2012 na toka 2012 tumeshapita kwenye hatua mbalimbali za kimaendeleo. Na mkoa wetu wa Njombe kimsingi ni miongoni mwa mikoa michache ambayo inazalisha sana vyakula. Inazalisha sana mazao ya biashara. Tunazalisha sana mbao, mahindi, tunazalisha sana ngano, tunazalisha pareto, tunazalisha parachichi kwa kiasi kikubwa sana, karibia wilaya zote zinazalisha parachichi. Lakini kwa bahati nzuri sana tumepata mkuu wa mkoa ambaye kwa sasa anafanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha wananchi kujikita kwenye uzalishaji mali. Na hiyo sasa imepelekea mkoa wetu wa Njombe kuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo inatoa pato kubwa sana la taifa. Na tutegemee kwa sababu ya mabadiliko makubwa yanayoendelea kwa sasa, kwa sababu kilimo cha parachichi serikali yetu ya mkoa na chama mkoa na mkuu wetu wa mkoa kimeelekezwa kuwa ni kilimo cha kimkakati ambacho kwanza wenzetu wa idara ya maji, kwa sababu parachichi inahitaji sana maji, watu wa barabara wapeleke miundombinu ya barabara, umeme na maji kwenye maeneo ambayo kimkakati yanazalisha parachichi ili kuongeza tija ya zao. Lakini pia wazalishaji wa parachichi na wanunuzi wa parachichi tumeendelea kuwaomba kwamba wajenge sasa, ifike hatua vijengwe viwanda vya kimkakati vya kuzalisha product ambazo zinatokana na mazao ya parachichi na zao la parachichi. Lakini pia tuna mazao kwa mfano ngano kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Makete. Ngano ni kwa Makete wanazalisha kwa kiasi kikubwa sana kwa sasa, na serikali imewekeza fedha nyingi, imetoa mbegu. Mwaka jana ilitoa tani 80, mwaka huu imetoa tani 1000. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa ameenda kukabidhi kwa wakulima bure, serikali imetoa bure. Unaona sasa nia ya serikali kwenye mkoa wetu kuhakikisha kwamba mazao yote ya kimkakati yanakuwa yenye tija. Lakini kilimo cha mahindi, pembejeo, ruzuku zimekuwa za kutosha karibia kwa wakulima wa mahindi maeneo yote. Na mwaka huu 2020, kilimo msimu wa 2023 2024, kilimo cha mahindi kimekuwa kina tija kubwa zaidi kwa sababu pembejeo zimekuja kwa wakati na wakulima wamepata mazao. Lakini kubwa, tuna mradi wa Mchuchuma na Liganga ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelipa fidia zaidi ya bilioni 15 kwenye mkoa wetu wa Njombe, ambao tunaamini kwa hiyo population ya wananchi itaongezeka miradi hii ikianza, na makampuni saizi tayari kuna baadhi ya makampuni yameanza kufanya uzalishaji wa makaa ya mawe, lakini kuna baadhi ya makampuni yanafanya logistic kuhakikisha kwamba wanaandaa mazingira kuanza uzalishaji wa makaa ya mawe, lakini chuma. Kwa tunaamini baada ya miaka michache ijayo mkoa wa Njombe, kwanza idadi ya watu Sasa hivi tuna watu milioni 8, 800,000 tu. Baada ya miaka michache ijayo idadi ya watu itaongezeka, lakini pato la mkoa litakuwa ni kubwa zaidi, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja utaongezeka. Na hiyo ndio nia ya Mheshimiwa Rais, kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja aweze kupata chakula vizuri, mavazi, ajenge nyumba nzuri, asafiri vizuri, afanye majukumu yake ya kawaida yale, asomeshe watoto vizuri, safi kabisa, uongezeke. Kwa hiyo tunaamini mkoa wetu wa Njombe unakwenda kuzuri sana.
Swali langu la mwisho ni, anasema siasa ni always about propaganda, lakini propaganda ambazo zinafanywa zinafika zinamuibua sometimes pia Mheshimiwa Rais kuamua kuzungumzia, na hii imekuwa ikimfanya Mheshimiwa Rais pia baadhi ya vitu alikuwa na ukakasi kuvizungumzia, lakini juzi ametoka hadharani kusema baada ya kuwa kama imekuwa too much,
Kwa mfano
machawa, mtoto wa mama, nyuki, umeelewa? Mama amewakataa hadharani, lakini watu hawa vitu ambavyo wanavifanya ni vitu ambavyo vinaendana pia kwa kiasi kikubwa kama na idara yako ya uenezi. Unasemaje kuhusu?
Ni kweli, unajua hili limezungumzwa na wengi na wametoa ufafanuzi wengi, na inawezekana wengi wana nia kweli ya kumsaidia kumsemea mama kwa sababu ya yale mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye nchi yetu. Chawa wa mama, nyuki wa mama, sijui sungula wa mama, sijui nani wa mama. Of course ukiangalia ile nia yao kwa dhati ni kutaka kumsemea mama.
Mama.
Sasa unajituni vipi ili umsemee mama? Sasa sio kila wakati unabidi umsemee mama. Mimi ni katibu wa siasa na uenezi. Siwezi kusema kila wakati na siwezi kusema kila jambo. Kuna mambo nitayasema kwa kiasi. Sasa nafika mara wewe ni chawa, unajiita chawa. Na chawa anatokana na uchafu.
Kwanza si jina zuri.
Si jina zuri na hivi. Kwa hiyo kimsingi mama yeye kasema, kawakataa yeye, mimi ni nani?
Wewe sasa kama katibu wa siasa, uenezi na mafunzo, wengi si wamezungumza kutolea ufafanuzi walivyoielewa kauli yake.
Ndio.
Uliielewa vipi kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sehemu ambapo upo pale ambapo aliwakataa wale wa kujiita chawa wa mama, si jeshi la mama na nini, uliielewa vipi wewe?
Mimi nilielewa nikana kwamba wanatumia zile nembo zao, wakati mwingine hata kwenda beyond ya kile ambacho walikuwa wakizungumze, na wakati mwingine wanazungumza mambo huenda hawana taarifa nayo ya kutosha. Sasa nafika mara inapotosha umma. Mimi kama katibu wa siasa na uenezi wa mkoa siwezi kuja kutoa takwimu hapa ya jambo fulani ambayo sina uhakika nayo. Ni lazima nijiridhishe kwenye vyombo halisi ndio nivizungumzie, si ndio?
Ndio.
Sasa wenzetu kwanza hawana wanaporipoti, yani hawana wanapotafuta taarifa, yani wao wanatoka tu na, yani wakisikia kibonzo mahali wanaamka nacho. Hapana. Mimi nikija hapa kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi nikizungumzia habari ya jimbo la Njombe mjini limejenga shule ya sekondari Lunyani, nitamuuliza afisa elimu wa wilaya, shule hii imegharimu kiasi gani, imekamilika kwa kiwango gani, imeanza kutoa huduma au haijaanza kutoa huduma, na taarifa za kutosha. Sawa sawa. Kwa hiyo nitakwenda kwenye press kusema kile ambacho hata akisimama mwingine atazungumza kama kilivyo. Akija mkuu wa mkoa ataongea the same applies, akija mwenyekiti wa chama ataongea kile kile, akija mbunge ataongea kile kile, akija diwani wa kata husika ataongea kile kile, mwenyekiti wa kijiji anakijua hicho. Sasa wale wenzetu hawana chain of command ambayo wanaitumia. Halafu unafanya vile, halafu unaripoti kwa nani? Hakuna wa kuripoti. Kwa ndio maana mama ameona kwa kweli kimsingi ni kama vinampoteza kwenye mwelekeo. Sasa wananchi wanashindwa kuelewa. Sasa yupi tumsikilize? Tumsikilize katibu mwenezi au tumsikilize chawa? Kwa hiyo kimsingi niseme kauli ya mama iliona mbali kwamba kuna baadhi ya mambo yanapotosha, na wale wenzetu si kwa ubaya hawana legality ya kufanya yale wanayoyafanya, na sio taasisi tuseme, sio taasisi ambazo zimekuwepo kwa mujibu wa sheria Kwamba hizi taasisi zitakuwa controlled na idara fulani.
Kwa maana ya uhalali.
Hapana. Hasa idara, hata idara sisi ya uenezi, kwa maana kama tuseme sasa wanamsifia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, idara ya uenezi haiwatambui wote. Mimi mkoa wa Njombe simtambui hata mmoja. Mimi mkoa wa Njombe hatuna chawa wa mama. Hatuna. Mimi kwangu ofisini kwangu hatuna hiyo kitu. Yaani ofisini kwangu kwenye channel ya watu ambao wanafanya kazi za kumsemea mama hatuna. Na idara yenyewe ya uenezi haina hiyo kitu.
Lakini wapo.
Asi mimi sijui kama waitambulisha hapo, mimi siwajui. Mimi kwa kweli ofisini kwangu kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe sina hiyo idara.
Na ikitokea mna jambo kubwa huwa mnawatumia.
Hatuna watu. Hapana. Sisi tuna watu wa kuwatumia wengi. Tuna watu, tuna makundi mbalimbali ya watu ambao tunawatambua kama ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa kwa ajili ya kuwatumia. Tunao wa kutosha.
Ambao hao mnaowatumia wanajitanabaisha kama
Ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Chama hiki ni tajiri, kina wanachama wazuri wenye uwezo wa kujenga hoja na kuongea vizuri, na asijiite hilo jina lingine. Anaweza akasimama hapa jukwani tukamkaribisha mkutano wa hadhara akaongea kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwaminifu, mnyenyekevu, akaongea mambo yanayohusu serikali ya Chama cha Mapinduzi, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa ambayo unatutazama pia na unatusikiliza, niendelee kukumbusha kwamba tuko na katibu wa siasa, uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe, ndugu Josaya Luoga, na kubwa ambayo tunalizungumzia, tumefanya tathmini ya miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani kwa Tanzania, kwa mkoa wa Njombe. Na kwa nafasi ambayo uko sasa hivi, Josaya Luoga, najua uko kwenye nafasi ya kujua wapi tunaelekea. Unajua ni kama ni kwenye basi, basi kuna wale ambao wamekaa siti za katikati kurudi nyuma, hatuna uwezo wa kuona mbele kuna nini, lakini kwa wewe ambaye uko kwenye karibu na alipo dereva, unaweza ukajua bwana, sasa hivi tuko sehemu fulani, sasa hivi tunaelekea sehemu ile, nadhani tutapanda pale na pale. Nchi ya ahadi umeiona, promised land umeiona. Tuendelee kuweka imani kiasi gani, ama ili mradi tu tumeenda tumeifikia 2025?
Tutakuja na of course sasa hivi 2024 tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni na peji 303. Ni mambo mengi sana yanayohusu Tanzania. 2020 mpaka 2025 na kwenda 2025 2030 tutakuja tena na ilani ya mambo ambayo Chama cha Mapinduzi tunadhani tunatakiwa kuyaendeleza. Kwanza kule yapo ya kuyaendeleza, kuyakamilisha, na yapo ya kuyaanzisha mapya. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania, Chama cha Mapinduzi kama taasisi kimejipanga vizuri kuwahudumia Watanzania, na ndio maana tunajitahidi kufuata utaratibu mzuri wa kupeleka Watanzania kwenye nchi ya ahadi. 2024 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi sera yetu ya chama tunahitaji viongozi wa serikali za mitaa wenye uelewa, uwezo na utayari wa kuhudumia Watanzania, ambao hawana uwezo, hawana uelewa na hawako tayari kuwahudumia, na ikiwezekana walikuwa madarakani, sisi tunawakataa, hatuwataki. Kwa hiyo 2024 kuelekea 2025 tunawaahidi Watanzania mkoa wa Njombe tutapata viongozi bora. Tutapita vikao vyetu vya kiutaratibu ndani ya chama, tutapata wagombea wazuri ambao wanakwenda na kasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. 2025 kwenye madiwani na waheshimiwa wabunge. Kwanza mkoa wetu wa Njombe tumebahatika kupata wabunge ambao wana uwezo mkubwa wa kwenda na kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wanakwenda na kasi ya mahitaji ya wananchi. Wabunge wanatekeleza wajibu wao. Tunaona wabunge wakati wote wako field, wanacheza na wananchi wakati wote, wapo kwa wananchi, wanapokea kero zao na wanazitafutia ufumbuzi. Mheshimiwa Mwanyika amefanya ziara kwenye jimbo lake lote la Njombe mjini. Mheshimiwa Deo Sanga jimbo la Makambako amefanya ziara kwenye kata zake, kwenye jimbo lake lote na ametatua kero mbalimbali zote. Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga jimbo la Ludewa amefanya ziara kwenye jimbo lake lote. Mheshimiwa Festo Sanga jimbo la Makete amefanya ziara kwenye jimbo lake lote.
Mheshimiwa Dugange, naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI, amefanya ziara zote. Mheshimiwa Enos Edwin Swalle amefanya ziara kwenye jimbo lake lote. Wabunge wa viti maalum, ndugu yetu Daktari Balozi Pindi Chana amefanya ziara kutembelea wamama kwenye mkoa wote. Lakini Neema Mhagama amefanya ziara kutembelea wamama na kupata shida zao zote zinazohusu wanawake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye wabunge 2020 mpaka 2025 wako vizuri ni mkoa wetu wa Njombe. Wanafanya kazi waliopaswa kuitekeleza. Hatuna changamoto ya mbunge hata mmoja kwenye jimbo, kwenye mkoa wetu wa Njombe ambaye atekeleze wajibu wake. Kwa hiyo miongoni mwa wabunge wote waliopo kwenye mkoa wetu wa Njombe wako vizuri. Na tunaamini tunakwenda nao mpaka 2025. Na tusipate malalamiko, na hatutegemei kupata malalamiko. 2025, 2030 watajipambanua tena kwa wapiga kura kwamba waende 2030. Madiwani, tunao madiwani 107 wa kata, lakini madiwani wanne vyama vya upinzani. Madiwani 103 wanatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini madiwani 38 wa viti maalum. Wanafanya kazi zao vizuri, wanafanya ziara vizuri. Na tunachowaahidi wa Tanzania ni kwamba 2025 tunakuja na mpango mkakati kama tulivyofanya 2020 na miaka mingine tuliyofanya nyuma. Tunakwenda kuhakikisha yale ambayo tukutekeleza, hatukuyamalizia, tutayamalizia, ambayo walitamani tuyaanze. Kwa mfano ya miradi ya Mchuchuma na Liganga huko tunakwenda, uwanja wa ndege hapa tunaanza kujenga, ni jambo ambalo limekwenda ndani ya ilani yetu 2020 25 tumeanza sasa, tunaanza process za kulipa fidia, baadaye uanze kujenga uwanja. Umaliziaji wa barabara zetu zote ya Lupembe kwenda mpaka Madeke inaendelea. Na sisi Chama cha Mapinduzi ndio tunaojua dira, mwelekeo wa taifa hili. Yaani Chama cha Mapinduzi ndio tunaojua uelekeo wa taifa hili, kwa sababu tunaijua juzi, jana, leo, hata kesho zetu tunazijua, kwa sababu tumeshakaa na Watanzania vizuri, tunajuana. Kwa hiyo tuwaahidi Watanzania tunakwenda kufanya kazi nzuri sana kwa muda uliobaki.
Njombe ni nzuri, lakini kuwa na miundombinu ya hakika na mizuri pia kunaofanya mji wa eneo husika kuwa mzuri sana na kuvutia kwa watu wengi, ikiwa ni pamoja na kupandishwa kwa hadhi, kwa sababu pia ya huduma za kijamii zinakuwa zinapatikana kwa uhakika. Njombe mnalilia manispaa, ni wakati wake.
Ni wakati wake. Kwa hiyo kuna jambo nilisahau kuwaambia kwenye habari ya mkoa wa Njombe, halmashauri ya mji wa Njombe kupata manispaa. Kwanza tumeshaanza na program moja. Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa campus ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye mji wetu wa Njombe. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa mbunge. Hii ni matunda ya miaka mingapi? Mitatu. Harakati zinaendelea. Sio muda mrefu pale Njosi kinaanza kunyanyuka vyombo pale, majengo ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Manake ni jitihada za rais.
Jitihada za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, lakini waheshimiwa madiwani na Chama cha Mapinduzi ndio dume lao. Kwa hiyo kupanda manispaa halmashauri ya mji wa Njombe, kwanza kigezo mojawapo ni mapato, pili population. Na tunaamini baada ya chuo hiki kuanzishwa ongezeko la watu itakuwa ni kubwa sana. Lakini mambo ni mengi, nilikwambia tukusimulia hapa ni mengi sana. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 5.4 ujenzi wa chuo kikubwa cha VETA halmashauri ya wilaya ya Ludewa, kikubwa, na mwezi huu wa tatu wa nne wanafunzi wanaanza kusoma. Kwa uone mambo ya kusimulia brother ni mengi. Tukianza kumzungumzia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yale aliyoyakuta kwa John Pombe Magufuli na aliyoanzisha yeye anaendelea nayo ni mengi sana.
Kwa wakati wote huu tulikuwa na Josaya Luoga ambaye ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe. Tumetazama tathmini ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumetazama yale maswali yanayoulizwa na wengi katika kuadhimisha miaka hii mitatu. Tumetazama pia ama kuichungulia kidogo ile nchi ya ahadi ya makule ambako tunaelekea. Tunakamilisha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuaga Team Kingdom, mimi pia na Suleiman Kizito pamoja na wewe sasa hapa tayari umeshakuwa familia. Natamani tuondoke na maneno matatu yanayoweza yakatosha kumwelezea Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nasema matatu? Kwa sababu Ana miaka 3 tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini mwaka mmoja ulizalisha neno moja la kumuelewa, mwaka wa pili ulizalisha neno la pili la kumuelezea, mwaka wa tatu pia umezalisha neno jingine la kumuelewa.
Ndio.
Ungemuelezea vipi kwa maneno matatu Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwa maneno matatu, Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza ni mama, lakini pia ni hodari sana, lakini tatu ni mchapakazi. Tuendelea kumwombea.
Josaya Luoga kamaliza hivyo. Mimi naitwa Piano Suleiman Kizito, tulikuwa naye hapa. Kwa heri.
Asante sana.